Kwa heshima za kuitwa na wazee Kanye Wanyausi huwa tunazipata tukienda huko mikoani huko. Unapoipata nyumbani ni fursa ya kipekee sana. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo nimefurahi kupata fursa hii, na kwa kweli nilikuwa Dar es Salaam, lakini nilipoambiwa na mzee Mavunde nikasema nakuja, nitawahi.
Asante.
Kwa hiyo naomba nikushukuru sana mzee Mavunde, niwashukuru viongozi wa Mikalile kwa kunikaribisha na kuniona ninastahili kuja kusema sema maneno kidogo. Kwa hiyo nataka niungane na wenzangu ambao tumefika hapa. Ninaamini kama ni mkutano mkuu wa mwaka wa tano, sijajua mlikoanzia koje, lakini nadhani watu ni wachache. Nadhani tutafute namna ya kufanya watu wawe wengi zaidi, kwa sababu siku hii ni siku maalum sana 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 kwetu. Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo tunapozungumza Wanyausi wenye Dodoma tuangalie pia na serikali imetuona kwa kiasi gani. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge ndugu Tony Mavunde na mwenyekiti umesema, uamuzi wa kutekeleza kwa vitendo ujenzi wa makao makuu ya nchi hapa Dodoma ambao uliasisiwa mwaka 1973 na serikali ya awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye kikao cha chama cha TANU ulikuwa ni uamuzi mkubwa ambao utekelezaji wake umekuja kutokea katika kipindi hiki, na hakika uwekezaji unaofanyika kwa mkoa wetu wa Dodoma ni mkubwa mkubwa sana. Bahati mbaya tusikuchukua numbers ili mkaone kwenye bajeti serikali imetenga fedha kiasi gani, lakini kwenye kitabu cha fedha ya maendeleo ya mkoa wa Dodoma kuna fedha nyingi, karibu mara nyingi zaidi kuliko wa mikoa mingi sana. Unaweza kukuta imechukua karibu fedha ya mikoa mitano sita. Iko bajeti ya mkoa ambayo iko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Iko bajeti ya kujenga makao makuu ya Dodoma ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu.
Mhm. Mhm.
Lakini yako matamko ya Mheshimiwa Rais mwenyewe moja kwa moja kwamba nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, ambayo na yenyewe imefanyika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa kila wizara bilioni 20 ndio tumejenga majengo yale ya Mtumba ambayo yaona.
Yeah.
Kwa sababu wakati hayati Magufuli anaondoka alituacha na ofisi zile za chini.
Mm.
Alipoingia mama akasema tunaweka ofisi sasa za kudumu, ndio yakajengwa yale majengo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Lakini tunaona kule kuna uwanja wa ndege unajengwa kule Msalato, uwanja wa kimataifa. Sasa ndege za kimataifa zitatua Dodoma. Maana makao makuu ya nchi lazima iwe international destination. Kwa hiyo hilo linatekelezwa na limefikia hatua nzuri sana. Lakini tunaona barabara ya inner ring road na outer ring road ambazo zinakwenda kuifungua Dodoma kwa kiasi kikubwa sana, na zimeleta impact kubwa kwa sababu zime add value thamani ya ardhi za wananchi wetu ambazo zilikuwa maeneo ambayo hayajapimwa. Karibu kila mgogo mwenzetu milioni sasa hivi haimtishi.
Kabisa.
Vijana wanamejenga vijumba vizuri vizuri, nyumba za tende zimejifuta zenyewe Dodoma na maeneo ya jirani kwa sababu ya mpanuko wa maendeleo yanayowekezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu kwanza ya kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ameendelea kuweka nguvu kubwa sana ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Hapa tulivyo sasa hivi kuna mambo yanaendelea, kuna feasibility studies nyingi zinaendelea, kuna mpaka treni ya huu mjini, kutoka kuna treni ya commuter train, kutakuwa kuna treni ya kusafirisha abiria wa ndani ya Dodoma.
Wow.
Mimi nimebahatika kushiriki kwa sababu nilikuwa pia ofisi ya waziri mkuu. Hayo yote yanakuja.
Kwa hiyo Dodoma tunayoizungumzia baada ya miaka 20 ni Dodoma ya tofauti sana. Ni Dodoma inayohitaji wana Dodoma wasije wakafutika. Na ndio tunasema lazima tutunze mila na desturi kwa ajili ya umoja, na ushiriki wetu lazima uwe uonekane, lazima uonekane. Vinginevyo Dodoma itakuwa metropolitan, na kwa hivyo uwepo wa wana Dodoma kuonekana itaweza ikawa bidhaa adimu mno. Kwa hiyo ni vizuri tukajitambulisha, hata kama tukiwa ndani ya chupa tunyooshe kidogo kwamba tupo hapa. Kwa hiyo linalofanyika sio jambo dogo. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza bila kuathiri yale maneno aliyosema vizuri Mheshimiwa Mavunde. Amezungumzia yepi yanaweza kutufanya tuwe visible. Cha kwanza, kilimo cha zabibu. Hii ni visibility ambayo haiwezi kufutika kwa sababu zabibu duniani inalimwa maeneo machache. Lakini sasa hivi tuna mpaka society, chama kimeanzisha wakulima wa zabibu na wanao process. Ni vizuri kama wanadodoma na kama mikali ya Wanyeusi kuwemo na kuona tunajadili nini kule kwenye hicho chama, kwa sababu zabibu ikiwa processed ndio itakapotutambulisha, na inafurahisha inapoona kokote inapokwenda imeandikwa imetoka Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Mbunge najua ni ajenda yako, kama ambavyo ulituletea msamiati bungeni wa mchuzi wa zabibu, basi endelea kushika ajenda hiyo, kwa sababu kwa kweli ni ajenda yako na tunakupongeza sana. Lakini si hivyo tu, ukiangalia namna ambavyo uwekezaji uliofanyika umeathiri watu positively, utakubaliana kwamba sasa wana Dodoma haya tunayosema juu ya elimu wanaichangamkia, kwa sababu karibu kila kata zetu zote zinafikiri zina sekondari kwa mkoa wetu wa Dodoma, na kata nyingine zina sekondari zaidi ya moja. Lakini unaona mwamko wa wananchi wetu wa Gogo kupeleka watoto kwenye shule, sio tu shule hizo, hata zile za kulipia kwa bei kubwa, sasa wanawapeleka watoto. Lakini unaona migration ya maendeleo ya katika familia. Sasa tina makumbo chekala hasia miti ningasikuzuna kila mwene kumbo muona mama mwenye tangaba hapo. Watu wanajenga nyumba, makazi mazuri kabisa mpaka vijijini, hawaogopi. Lakini pia vijana walioko nje ya Dodoma wanaporudi fanya uwekezaji, kasi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema hatua ni kubwa, ni lazima kila mchezo uwe na mwenye kiongozi wake. Kwa hiyo Mikele ya Wanyausi, nyinyi ndio viongozi, tunataka tuwasikie mkisema sana, mkiwa mnatoa matamko, mnatoa matamko hata ya kupongeza tunaona tunafanya hivi kila mwaka, mkiwa mnatoa tamko au mnatoa slogan itakuwa inakwenda inatuchangamsha na watu wanakuwa part and parcel ya maendeleo ya mkoa wao.
Asante.
Kwa hiyo hili mimi nimeona nilipongeze, na ninajua kwamba mmefanya jitihada kubwa hata kushiriki kwa kutoa mfano kwenda kutoa madawati kwenye shule hizo mbili ambazo mmefanya, lakini nendeni zaidi, fanyeni uwakilishi wenu uonekane, angalau mguse kila jimbo kidogo kidogo. Na hela mtazipata wapi? Njoni tuombe na sisi, ni mikali leo. Lakini pia tushiriki katika kuwatafutia marafiki wa kusaidia. Nyie anzisheni fandi. Mkishaanzisha fandi, sisi tutajua namna ya kuhangaika na kuambia mimi nilete mdogo wangu Mavunde, sema Ndejembi, kina Lusinde, wakina nani, wote tutashiriki kwa pamoja.
Sawa.
Tutatafuta marafiki huko, tutaleta kwenye mikali, afu tutajua namna ambavyo nyinyi mtashiriki kwenda na kutembelea na kuona. Siku moja mimi nisikie kwamba una ugeni kule jimboni Kibakwe la mikali wanakutembelea. Sasa pale ndio tunaandaa ngoma za Kigogo, ndio mjue huko kuna Wagogo, kuna Wahehe. Sasa wamechanganya wa kutoa kitu mlafi. Yaani wametransform yule mlatu ule. Yaani imekuwa ni ngoma moja ya burudani. Juzi mimi nilikuwa na msiba kule. Bwana nimecheza nikaona sio ile tunaijua sisi ile ya mlatu wa zamani. Very modern. Wale sasa wanaocheza huo mlatu sasa ni wale wadada waliomaliza form 4, alafu sasa wanafanya shughuli za kawaida.
Wakwenga ujimbi, watoza jiji, ni form 4 sasa hivi.
Oho. Oh dear.
Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa. Sasa kama mradi ule umebadilika.
Eh.
Sio mradi wa Katari.
Somi somi.
Wa kisomi somi. Kwa hiyo kweli kuna ma transformation kubwa imefanyika, na kwa kweli lazima nyinyi kama mna nia ya kutaka kuongoza ajenda hii ya kutunza utamaduni, mila na desturi za Wagogo katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa kweli jambo hili ni kubwa, jambo linatakiwa tulishabikie wote, kwa sababu kabila la Wagogo ni very rich katika mila na desturi.
Mm. Mm.
Ni miongoni mwa makabila machache katika nchi hii ambaye ni matajiri wa hifadhi, lakini matajiri wa zama na zama katika makuzi na mabadiliko ya mila na desturi zao.
Mm.
Tuondoe kitu cha ndani ya makumbi hano, is another school.
Kabisa.
Yaani tukianza makumbi tukasema tunataka kumodernize hii kwamba hizi shule ziendelee kuwepo kwa sababu zilijenga watu wake vizuri. Pia hapa pana shule na utajiri mkubwa sana, lakini sidhani kama tumeandika vya kutosha kwenye eneo hili.
Mhm.
Lakini namna ambavyo Wagogo tumeweka utaratibu wa kuheshimiana
Mm.
kwa mila na desturi za Kigogo, hata kama ni msomi vipi, kama umezidiwa umri, huwezi kuzungumza mbele ya watu waliokuzidi umri.
Mm.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Na wetu hapa leo tunasikia doctorates ziko hapa zinatamkwa hapa nyingi nyingi, na mimi nimefurahi. Baadaye ya Mgiga to learn, nataka nijue wako wapi hao jamaa, tuwe tunawasiliana.
Sasa.
Lakini kimsingi nimefurahi kuona kwamba tumefika hapa kwa sababu tulipelekwa shule na wazazi wetu. Kwa hiyo ukombozi ulianzia mbali, na sasa sisi lazima tuendeleze kwa kasi ya tofauti kidogo, mpaka tumefika sisi leo hii katika mkoa wetu.
Mm.
Niko na ndugu zangu hapa, tunaendeleza kuongoza majimbo na wabunge wetu wa mkoa wa Dodoma karibu wote mmetuchagua vijana, vijana, vijana watupu kabisa.
Mm.
Maana yake tuliangaliwa. Kwa hiyo wazazi wetu walifanya kazi, na sisi lazima tuongeze kasi ya kuandaa vijana wa baadaye watakaoshindana vijana wa maeneo mengine.
Ni kweli.
Kwa hili ni jambo ambalo kwa kweli tujipongeze sana, lakini tukiri kwamba bado tunayo kazi ya kufanya. Hatujaandika vya kutosha juu ya Dodoma.
Mm.
Sasa wenye kalamu mliosomea mambo hayo, andikeni.
Mhm.
Yuko profesa mmoja ni mwenzangu anatoka kule Iringa kule. Profesa nani yule? Rafiki yangu anaandika sana. Yaani mambo ya Wahehe, migration zao na nini. Yaani anaandika sana sana sana. Nafikiri amechukua nusu ya muda wake kuandika. Hapana, sio huyu. Ngasapa. Ngasapa. Unafahamu? Sasa ameandika sana. Anaandika vitabu vingi sana. Ana translate, anachukua mpaka mwingine anakosa, anapata kwa wazungu waliopita miaka hiyo, anaandika. Niliwahi kukaa mimi siku moja na Chief Choo, akanipa simulizi ya migration za internal migration za Wagogo wa Msanga wa wapi na hii njia mpaka iliyotokea wakaja wakatumbukia kwenye ile jiwe pale. Yaani simulizi zile sijawahi kuona kwenye kitabu ambapo zimeandikwa. Kwa hiyo nafikiri tuendeni huko, kwa sababu dunia ya sasa inaamini katika kutangaza na kuandika, kuandika vizuri na kuyatangaza yale mambo yaliyoandikwa. Kusimuliana hadithi hatuna huo muda.
Mm.
Hadithi sasa hazisimuliwi.
Sana.
Lazima tuandike ili watu wayasome. Kwa hili nimeona na mimi stress kwenye eneo hili, ili wenzetu wenye muda mkiweza myaandike. Nimalizie kwa kusisitiza maeneo machache. La kwanza nisisitize kwamba taasisi yetu hii, na mimi sitaki kusema taasisi yenu, nasema ya kwetu. Na haiwezekani kwa namna yote mimi nikawa simo kwenye mikanyo, yaani au Mavunde akawa hayumo kwenye mikanyo, haiwezekani. Yaani tunakuwaje hatumo, alafu inakuwaje eti ya Wanyausi? Sasa si Wanyausi.
Hey, kweli.
Ingawa tunatofautiana kwa na mimi nakaa historia kidogo, naweza nikawasimulia migration, namna tulivyo migrate humu ndani, within, waliokwenda huku Unyambwa, walioingilia, hawa waliingilia kule chini wakaenda Unyambwa, Lakini wengine waliingilia Mtera, wengine wameingilia Mikumi, lakini wote tumekuja kuungana chikwiruguta chibago ningawaje ndo chilawalinga wakiruguta wale wazungwa waje Wanyamwezi walimu.
Mm. Mwezi.
Kwa hiyo lakini kabila ni uhalisia wa wewe ulivyo.
Yeah.
Kabila sio asili. Asili inaweza ikawa, lakini kama umezaliwa Dodoma, umekuwa Dodoma, unakula chakula cha Kidodoma, unaongea Kidodoma, wewe ni Mgogo tayari.
Yeah.
Au automatically. Kwa sababu tukianza kutrace hapa, tukianza kuminus hapa, tunaweza tukajiminus hapa tukakuta tumekuwa very minimum. Kwa hiyo ni bora tu add badala ya ku minus.
Minus, sawa kabisa.
Kwa hiyo tutumie fursa hii ya uwepo wa utulivu na amani katika taifa letu kujishughulisha na maendeleo ya taifa kwa kuibua fursa nyingi za kiuchumi kwa vijana kupitia sanaa na utamaduni na miradi ya kiuchumi. Umeona vijana hapa wamevaa waliovaa ndio uvaaji wa Chigogo.
Yeah.
Tena mnapendeza kuliko hata zile mini zenu. Kwa sababu mgonjwa anapenda kuona mabega.
Yeah.
Geze galimwani. Alafu ndio konongolea ulimwani. Wacha. Alafu kile kikaniki kile kizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo swaga hizi tuwe tunakuwa kuna siku day special siku kwamba tunavaa Chigogo.
Thank you.
Alafu tamasha letu sasa hatufanyii ndani ndani. Sasa tunafanya tamasha hadharani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ninasubiri nione ubunifu mtakaofanya wataalamu wetu tena wasomi. Hilo tamasha tutakaotaka kulifanya tunalifanyeje? Lakini si vibaya bwana, na sisi wakija tukatoa na sisi mawazo yetu kwamba imani tutaka tamasha tunaweza tukaliunganisha na zabibu yetu. Kuna siku ya zabibu hapa tena imechezewa chezewa, lakini wakati fulani ilikuwa imekaa vizuri na alianzisha Binti Mahenge akiwa mkuu wa mkoa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuiendeleze ile siku ya zabibu.
Mm.
Mimi niliwahi kuhudhuria mara moja, lakini siku hizi inakuja ghafla ghafla. Sasa tukaunganisha hapo, ikawa siku moja kubwa sana.
Sawa.
Tukatafuta eneo kubwa kuliko kuwa na matukio mawili tofauti, kwa sababu mara nyingi ile itakiwa itokee wakati tumeshavuna zabibu.
Mm-hmm.
Tukishavuna zabibu sasa ndio inatokea, inatakiwa kati ya mwezi wa 9 na wa 10 kabla mvua hazijaanza kunyesha. Tunaitana wote mpaka na machifu wa kutoka maeneo yote, kwa sababu bado wapo, ili tuweze kupongeza huo ubunifu. Lakini tunajua vijana wetu watafahamu, lakini pia watajipata fursa kupitia kwenye hizo bunifu ambazo zitatokea. Na jambo la pili ni kwa kutumia nyenzo za kisayansi na teknolojia, taasisi yetu itangaze shughuli zake kwa kutengeneza documentation ambayo hili nimelisema inahusiana na mila na desturi za Chigogo. Lakini ya tatu, kwa kutumia misingi ya utamaduni, suala la elimu lipewe kipaumbele kama tunavyofanya, lakini kweli msisitizo uwe zaidi. Na wengi sisi kama wawakilishi tunayajua mengi pengine kuliko ninyi. Tuje tukae siku moja tuwaambie changamoto iko wapi. Watu wetu hawana uwezo wa kusomesha watoto. Watoto wanafaulu kwenda kwenye shule za vipaji maalum, lakini anakuja kukuombea, anakulia umbadilishe asome shule ya karibu, kwa sababu hawana uwezo wa kuwasafirisha kwenda mbali. Hakuna namna, lazima tutafute tuwe na mfuko wa kuwasaidia hapa na wajulikane kwamba wamesaidiwa, lakini wale wa to define tunasaidia watu wa level gani, kwa sababu ni kweli kabisa wengi drop out ni kubwa sana, na hasa kwa mabinti. Na hapa mimi nafurahi kuona tuna CPA Daktari Grace, ndio nakuona leo, mimi nakusikiaga tu kwamba hata sisi Wagogo tunaweza tukasomesha mtoto mpaka akawa daktari wa kicheko. Ziko CPA mbili nyingine ile kule. Yaani mmetoa kimasomaso. Mmetoa kimasomaso kwa kweli. Tunafurahi sana. Mungu atajua huko mbele inshallah. Lakini bidii mmeionyesha kwa kweli dada zetu sana sana sana.
Asante.
La nne, taasisi yetu sasa ijikite kuwekeza katika elimu na utunzaji wa mazingira na miradi ya maendeleo ili kujenga uwezo wa kujiendesha. Nimesikia hapa mnataka kujenga kituo. Kituo kinaweza kikawa senta kubwa sana ya utalii na tukaingiza fedha nyingi sana, kwa sababu so far mimi nilikwenda Tunisia juzi, Nilikuwa kule. Nimepelekwa kwenye supermarket, kwenye manini, kwenye mamall, lakini I did not enjoy. Kama sikiliza, just take me somewhere ambapo naweza nikaona culture za Watunisia.
Yes. Mhm. Mhm.
Yaani wapi naona wakasema unajua, nikakuwa nasikiliza. Haiwezi kuwa Tunisia iko hivi. Hebu twendeni huko.
Mm.
So tukaenda, it was late a bit evening. Lakini nilikwenda nilifurahi, nikakuta sasa unakutana na Mtunisia wa kienyeji kabisa.
Mm. Mm.
Ndio nikagundua kumbe Watunisia culture yao ni secular, yaani ile secular ipo mpaka kwenye damu.
Okay.
Yaani huwezi kusema ni taifa la, unaweza kusema ni westernized wale. Wale ni western kabisa. The way they live, the way they do their things, they are typically western.
Oh.
Sitaki kuendelea kusema zaidi, lakini they are western. Kwa hiyo nikajifunza, lakini nikaenda kwenye vyakula na nini na nini, nikajifunza kitu kingine. Kwa sababu ukienda kwa Dodoma hunusulie ugali nelende. Yaani wewe umefikaje Dodoma? Yaani wewe utaili wako. Lazima watu wapige picha waposti kwao unakula ugali nelende.
Sawa.
Kani mtambalize hasi. Kwa hiyo mimi nafikiri ubunifu huu ufunguke zaidi na mfanye zaidi kwa kweli, tena aggressively, msichelewe. Just do it aggressively. We will join you kabisa.
Thank you.
Kwenye hii hatuna identification ya mahala ambapo ukija Dodoma unapata chakula, you get the taste and the flavor of the gogo.
Mhm.
Na utamaduni wa mtu, cha kwanza ni chakula, cha pili mavazi, cha tatu lugha.
Mm. Mm. Mhm.
Chakula ndicho kinabeba utamaduni mkubwa, sababu hata taste zetu za chakula ndio utamaduni wenyewe.
Yeah.
Ukienda kabila nyingine, ukienda kwa mfano kwa Masai kule wanavyokula na yale mafuta ya ng'ombe, banje hakuna sichuksu. Daiteleka. Lakini wao ndio wanafurahia chakula kile. So let's maintain our taste. Mimi mpaka leo hii ugali wa mlenda naagiza kutoka jimboni.
Sawa.
Tena mlenda mzuri Dodoma namba 1.
Mhm.
Unatoka hapa ukitoka namba 1 ni hapa wapi hapa?
Mhm.
Anapokaa Padre nani yule? Nyange wapi?
Hapo nani Aneti.
Haneti ndio kuna mlenda first class.
Wow. Wow. Wow.
Mlenda first class mwingine unaofanana wa neti unapatikana Rudi. Kama unabisha nitakuletea. Kwa sababu huwa siishiwi stock mnayo, hata tukitoka hapa ninakupa. Kwa hiyo mlenda wetu ule na vinaofanyana hivyo, lakini milk processing
Wow. Milk.
ni mabichi gani wale ya soko anatengele ng'ombe sana. Nini ile? Mzinga. Yaani mtandasanji ke. Yaani maziwa ukiweka wewe kwanza unachoma hivi mti kule hapo unakuja unaona. Yana change taste, you get a different flavor. Cultures zile tumeziacha. So tunaenda tunafikiri kwamba we are becoming modern, but actually tunapotea. Let's go back to our culture na vitu vyetu.
Thank you.
Na watu wakija Dodoma, kuna mgogo mmoja hapa ajitolea afungue mgahawa wa chakula cha Kigogo
Mhm. Mhm.
kabisa. Watu watakuja kweli kweli na atauza kweli kweli. Tatizo hatuamini. Nyinyi wenye ma-CPA, tengenezeni mjasiriamali mmoja alafu atufungulie mahali pa kula chakula cha Kigogo. Na sisi tutaenjoy sana. Tutakuwa tunakutana hapo kweli kweli.
Sawa.
Tutashindwa siku zingine, lakini weekend acha kutangalia sana.
Aya, asante sana.
Ambao nyinyi wewe Nuria. Kwa nini? Siku hizi watu wanakunywa mapombe ya ovyo, hata vitambi hao wanaua figo.
Mm.
Lakini pombe yetu ilikuwa mtu anakunywa anaenda shambani kulima. Yaani yenyewe tu ni chakula.
Mm.
Pombe ya mahindi.
Mm.
Kwanza inawekwa, mimi naijua process yake yote mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu mimi nimesomeshwa na hiyo.
Kweli.
Na ilikuwa bwana ikitokea hasa ndo siku zile za mwisho mwisho, karibu ndo shule zinafunguliwa na wakati tunasoma Mazengo sekondari.
Mm.
Yaani bwana pombe ya mwisho mwisho bwana haikawi kuharibika. Yaani akipika bwana nasikia imekuwa mbaya tena, inabidi usogeze wiki moja process yake. Kwa hiyo ule ulezi ule kuloweka mahindi yaje yaote, process yote ulezi uja na kukama chado za zose zizo hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo turudishe, tuna vitu vyetu vizuri vingi, tuvitafutie mahala pa kuvifanyia.
Mm.
Kwa hiyo ujenzi wa makumbusho hiyo itatuamsha kwenye mambo mengi, na niwaombe sana kwa kweli tufanye kitu. Nimesema ni Mchemwa, tufanye kitu.
Mchemwa. Asante.
Yes, lakini kuna makumbusho zingine zipo zinahitaji tu recognition, na sasa sisi siku moja tuje tuamue, tulije nyie. Twende tuwatembelee. Hawa wazee wana vikundi vya ngoma, kuna wale wa Majereko na yule mwingine wa wapi yule Nzali, wametunza.
Mm. Sawa.
Mimi nimepata bahati ya kutembea, wametunza music instruments that go, zimekaa zimewekwa vizuri pale. Ukienda pale ni utalii tosha. If we advertise them, wale watapata dola, na inaweza ikawa ni sehemu muhimu ya kuwatembeza wageni wetu. Wakisema wataka tuwatembeze, lakini wale wazee sinaona kama hawafanyi, na wanavaa dress vizuri, watacheza pale kama watu wanaoenda kule Ngorongoro, alafu wanacheza Wamasai pale wanakula dola.
Mm. Sawa sawa.
Sisi wa kwetu wanaweza wakala dola zaidi kwa sababu wana mambo mazuri mengi mno. Kwa hiyo ile na yenyewe mlirecognize katika hiyo plan, sawa, strategic plan, to recognize, to define what ili vile vikundi viamke, watu wajipe ajira, watu waamke, kwa sababu sasa hivi kuacha kikundi cha ngoma watu wanaona kama ni waste of time.
Sawa. Sawa. Mm.
Lakini kwa mila zetu ngoma ilikuwa ndio shughuli kubwa namba moja kila mwaka, na sherehe ya Sabasaba siku ya wakulima ilikuwa ndio inachezwa kwenye sherehe zile, vikundi vinakutana pale.
Kweli. Mhm.
Lakini mpaka unaona mila ya kufanya mazingaombwe.
Mm.
Labda mwingine alikuwa anaimba hapo nashangaa sauti imeondoka. Unaangalia kasoro ile hapo kauka na. Alafu jamaa kusema ane ni mulume, hapo ulikuwa na mdodo. Alikugombelewa inzuri hapo hadi tekile. Unaona? Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa nafasi mlionipa na heshima hii mlionipa.
Asante sana.
Naomba kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Napenda ifahamike kuwa serikali inaunga mkono sana asasi kama hizi na kwamba hamfanyi hili jambo nje ya muktadha wa sera za nchi, mradi tu tulinde amani, tulinde umoja wa kitaifa na kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya kinajenga na kuunganisha taifa badala ya kutugawanya. Na chochote tunachokifanya sisi kama wana Dodoma tuonyeshe mfano wa hadhi, heshima tuliyopewa ya kujengewa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi yetu. Lazima tuonyeshe heshima hiyo popote tunaposimama. Wherever we stand, whatever we speak, we have to show kwamba sisi tuna shukrani kubwa kwa serikali kwa sababu ya uwekezaji mkubwa unaofanya. Wanasema kushukuru ni kuomba zaidi.
Zaidi. Mm.
Tuonyeshe kwamba tunahitaji zaidi kwa kushukuru, sio kulalamika.
Mhm. Sawa.
Niseme hili kwa sababu naamini kabisa bado tuna uhitaji wa vitu vingi wa kufanya Dodoma ifikie sasa kweli kuwa makao makuu ya nchi, na kupitia hiyo tutanufaika sisi, kupitia hiyo vizazi vyetu vitanufaika. Naomba kwa kweli niwashukuru na niwapongeze sana kwa maandalizi ya shughuli hii, mkutano wenu wa tano wa mwaka. Ninaamini mikutano inayokuja huko sisi wengine tutakuwa wanachama wa kudumu, wageni wa heshima, lakini wengine sisi tutakuwa tunakaa kule, sio huku mbele, ili na sisi tuwe wajumbe tuweze kuchangia haya tunayodhani yanaweza kusaidia.
Thank you. Asante sana.
Mwenyekiti na ndugu viongozi na wanachama, niwashukuru tena na niwatakie heri na fanaka za sherehe hizi za Christmas na mwisho wa mwaka, na hasa mafanikio katika mwaka mpya unaokuja wa 2025.